Tumeambiwa wametoka Mwanza.
Mwanza.
Kwa itabidi tupate maelezo kweli kweli. Ase, karibuni sana. Karibuni msogee huku watumishi wa Mungu.
Mjitanue hivi ili tuwaone hapa.
Yes. Kabisa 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 kabisa.
Bwana yeye ni kina nani?
Bwana, sisi tunaitwa Seed of Life team kutokea Mwanza town.
Seed of Life.
Yeah.
Wow, jina zuri sana. Nani alitunga hilo jina? Bonge moja jina.
Seed of Life ni maono chini ya mtumishi wa Mungu Apostle Onesmus Ndegi.
Okay.
Yeah.
Ah, Apostle Ndegi. Kutoka kwenye huduma ya Living Water.
Yeah. Living Water.
Ah, of course, jina kubwa sana na brand kubwa sana.
Yeah.
When you speak of Living Water, lazima Ndegi Apostle yuko nyuma yake.
Yeah.
Na ni mtu ambaye mimi nimemtazama toka nikiwa kwetu huko.
Yeah.
Nikasema huyu mchungaji ambaye ameweza kudevelop those days kuingia kwenye media na kufanya production kali na kufundisha neno lisilogoshiwa.
Yeah. Yeah.
Si ndio tunasemaga hivyo?
Yeah.
Sikakosea. Umeona kipindi kile it was really good. Na najua sasa hivi huduma pia, nyinyi ni wakazi wa Mwanza au ni wa hapa Dar es Salaam ambao mmehamia Mwanza?
Yeah.
Ni wa Dar es Salaam, tumehamia Mwanza, lakini wengine pia wana wa pale pale wakazi wa Mwanza.
Aha, tumie kipaza vizuri kaka.
Yeah.
Okay.
Kisogelee kipaza hivi.
Okay. Ah, sawa sawa. So hongereni sana, karibuni sana. Najua kuna jambo zuri na jema ambalo linaendelea. DJ Sam, naomba kitu.
Tupe mambo, kumepoa huku ndani.
Tupe mambo kaka. Kumepoa kaka.
Bedi, bedi, bedi.
Okay. Umeona? Kwa hiyo
Kipandishe kidogo.
karibuni sana. Najua tuna mengi, mengi mazuri ambayo tumetuandalia na ameandaa pale Living Water.
Yeah.
Sasa itakuwa ni hapa Dar es Salaam au Mwanza?
Au Mwanza.
Itakuwa hapa hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Ni nini kwanza mlichokiandaa? Tuambiane hapa.
Actually leo tuna ibada ya kusifu na kuabudu ambayo ina theme, imebeba theme inayoitwa Love.
Ndio.
Yeah, ambayo itaongozwa na Seed of Life team pamoja na Living Waters wenyeji wa hapa hapa Dar es Salaam pamoja na Bana Bazambe.
Ndio. Oh, okay.
Okay.
Yeah.
Bana Bazambe.
Yeah.
Bana Bazambe.
Hey, Bana Bazambe.
Bana Bazambe.
Okay. Sawa sawa.
Sana.
Utatufahamisha zaidi. Cha msingi, humu ndani tuna vijana watano. Wakiongozwa na our brother hapa Moze Erdad. Tunaye hapa mtumishi wa Mungu amekuja nao hapa na inakuwa ni kitu kizuri kutoka Living Water Seed of Life.
Yeah.
Natamani niwafahamu kwa majina kwa sababu nyinyi ni wachache, sio mbaya hata tukifahamiana.
Sawa. Mimi naitwa Goodluck Mwamburi, nimetokea Dar es Salaam, nikahamia Mwanza na mtumishi wa Mungu Apostle Onesmo Ndegi, lakini pia ndo mwenyekiti wa Seed of Life team.
Ndio. Okay. Okay.
Kwa Seed of Life ni team ya praise and worship.
Yeah, ni team ya Praise and Worship.
Okay.
Ambayo ina base Mwanza.
Ina base Mwanza.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Our brother?
Mimi naitwa Pascal Richard na mimi nitokea hapa Dar es Salaam.
Okay. Ndio.
Niko Mwanza na mtumishi wa Mungu Apostle Onesmo Ndegi.
Okay, sawa sawa.
Dada yetu hapa.
Dada yetu.
Na mimi naitwa Catherine Sebastian.
Ndio.
Kaka zangu wamenikuta Mwanza pale pale, kwa hiyo tunatumika pamoja.
Aha.
Kwa hiyo mwenyeji wa Mwanza.
Yes.
Yes, I like your voice, sister. It seems you're singing.
Natamani ungetupa kitu kidogo cha kapela kidogo.
Watu wenye sauti za hivi, sauti kavu wa dada, wow.
Hatari.
Kwenye kuimba.
Hebu tuone, hebu tupe kidogo, mtupe akapela moja hivi.
Sijui jamani, sauti tatu hizi, lakini tutapambana humo humo.
Twende.
Chochote tu. Sasa ndugu kameramani, sio nao utahusika, wewe wa shoot tu lakini.
Ninayo sababu ya kukusifu wewe, ninayo sababu ya kukusifu Yesu, ninayo sababu ya kukusifu wewe, ninayo sababu ya kukusifu Yesu. Ayo maana
Maana pendo lako la kweli limenigusa, maana pendo lako la kweli limenivuta,
maana
Hey.
maana pendo lako la kweli limenigusa, maana
Wewe.
maana pendo lako kweli
pendo lako la kweli limenivuta.
nami nang'ang'ana na wewe sitatoka,
Hey, jamani, I really wish my
Hatari. Hebu rudieni hapo kalio na mimi nang'ang'ana.
nami nang'ang'ana na wewe sitatoka.
Hatari. Bwana bwana, kwa hivi vitu leo vinapatikana pale Living Water
Yeah.
Yeah, Living Water
Living Water Center
Makuti Kawe.
Center.
Makuti Kawe.
Bado panaitwa Makuti eh?
Bado.
No, pamebadilika sasa.
Dude linaporomoshwa pale.
Jengo ndio limebadilika.
Ila bado pana ni Makuti.
ID bado iko pale pale.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Kuna ile kwaya yetu ile bado ipo.
Ile kwaya bwana ndio ilinifanya nijue Living Water.
Yeah.
No, si ndio?
Natamani bwana sijui alienda wapi. Ndio kwamba watu wametawanyika au?
No, iko hivi. Kanisa ni kama daladala. Hakunaga washirika wa kudumu.
Wa kudumu.
Daladala linapokuwa limeanzia Mwenge linakwenda zake Bunju, hapa barabarani wengine wanaingia, wengine wanatoka. Kwa hiyo mimi being a pastor na huu mwaka wangu kuwa karibu mwaka wa 10, nimegundua kwamba wakati mwingine usiumie sana. Kuna watu ambao wanakuja wanakaa kwa muda wanaondoka.
Safi.
Kwa hiyo hata katika kuimba watu wanaweza kutengeneza kikundi kizuri kama kanisani, wakaimba baadaye wakaenda zao. Kwa sababu
Kwa mfano dada anaweza kaja kaolewa nchi ya ahadi, akaondoka Living Water.
akahama kule Kwa hiyo sasa cha kufanya tu Living Water imebaki. Wanaingia, wanatoka.
Wanatoka.
Wanaingia, wanatoka.
Wanatoka.
Kwa hiyo Apostle Ndegi, wewe ni konki.
Asante.
Kwa sababu unaweza namna ya kutengeneza legacy, watu wakaingia wakatoka. Mama Ndegi pia ndio yani hatari.
Hatari sana.
Hatari.
Yule mwanamke yule jiwe.
Naomba mtupe content ya event inaanza saa ngapi, nani atakuwepo, nani tunaingiaje, vitu kama hivyo.
Alright, event itaanza saa 8 kamili mchana mpaka saa 12 na hakuna kiingilio. Watu wote, dini zote wanakaribishwa waje tumsifu Mungu kwa pamoja. Yeah.
Yaani nani wengine watakao kuwepo zaidi ya Seed of Life na vitu?
Zaidi ya Seed of Life team, kama nilivyokwisha kusema kwamba kutakuwa kuna Living Waters wenyeji wa pale pale, lakini pia wako Bana Bazambe, watoto wa Kongo.
Barnaba Zambe. Hao ni watu gani bwana? I was interested to know.
Moto utawaka.
Hao ni watu gani?
Wanatokea Kongo kweli?
Ni watoto wa Apostle Ndegi, ni watoto wa
Okay.
Aha.
Apostle Ndegi ambapo hao watu moto utawaka.
Wanapiga sebene. I see, sawa sawa. By the way, hongereni.
Shukrani sana.
Mara ya kwanza nimewa notice Instagram. Can you believe that? The video you posted.
Alright.
Hongereni kwa ile kitu mliofanya. Mmeifanya wapi? Ilikuwa Mwanza, ilikuwa wapi?
Tumeifanyia Mwanza.
Mmeifanya Mwanza.
Yeah, tumeifanyia Mwanza.
Imeshatoka ile kitu?
Ile kitu bado haijatoka.
Yeah.
So far ndo tumeanza tour kwa ajili ya ku create awareness kwa Watanzania wenzetu.
Yeah. Okay.
Yeah, lakini tumeifanya Mwanza na very soon itakuwa released.
Basi sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa watu wakitaka kupata details zaidi wanawapata vipi, namba za simu na vitu kama hivyo?
Alright. Ya, kwa mawasiliano mtu akituhitaji kwa huduma, akituhitaji kwa chochote ambacho kinahusiana na huduma hasa ni kwa namba zifuatazo ni 0659467868, 0659467868, lakini pia anaweza kaingia kwenye Instagram page yetu, anaandika tu Seed of Life, anakuwa ametupata Seed of Life TZ.
Seed of Life TZ.
Yeah.
Na nyimbo zenu zinapatikana wapi?
Okay.
Actually ndo tumefanya live recording tarehe 8 ya mwezi huu ulioisha.
Okay.
Kwa hiyo wategemee kitu kizuri.
Tuzisubirie. Safi.
Yeah.
Bwana hawajaongozana wenyewe.
Bana, namuona kuna mtu kapiga bonge la suti moja hatari.
Kiongozi wako bwana Mose Eldad. Amepiga brother, njoo bwana. Mose njoo hapa, njoo tafadhali.
Wewe ndo kaka meneja?
Hiyo mnataka kunibana.
Wewe ndo kaka meneja?
Ndo manager.
Meneja, hebu tuambie meneja. Karibu meneja.
Bwana karibu sana Mose.
Asante bwana.
Hongera sana kwa mchango wako kwenye muziki wa Injili hapa Bongo.
Nashukuru sana.
Tunautambua. Of course tunautambua mzee.
Yeah.
Yaani mchango wako lazima tuutambue tu kwa namna zote. Kwa sababu unaonekana.
Kuna watu hawajui bana, inawezekana ndo wanamuona Moze leo kwenye YouTube, hawamjui vizuri, ajitambulishe vizuri.
Mose Eldad ni owner wa Sound Solution. Mambo ya vifaa vya mziki, backline yote na nini. Tumeshafanya naye shughuli kadhaa kadhaa as Clouds Media Group pia.
Shughuli nyingi sana. By the way tulifanya show moja kali sana ya Sunday Shangwe. Chombo yake ilihusika.
Yes. Yeah, chumba yake ilihusika, ilikuwa ni Bon Kings.
Yeah.
Yes, yes.
Unyama sana mle ndani. Tunaamini mengi mazuri yanakuja na Sunday Shangwe. And
Yeah.
Yes.
tumeshaongea, tumeshaenda ofisini tukaongea timu kama uko hujui.
Basi vizuri.
Kwa hiyo karibu sana bro.
Nashukuru sana.
Seed of Life. Tell us about Seed of Life kwa jinsi wewe unavyotaka kusema.
Kama meneja.
Yeah, Seed of Life ni timu ambayo kwa da ni timu ambayo tuna introduce, lakini ni timu ambayo ina uwezo wa tofauti sana na wanafanya mziki ambao sio mziki ule uliozoeleka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani unajua nategemea kwamba ukienda kwenye concerts nyingi za gospel kwa sasa utakutana na kitu tunakiita woza. Unaona?
Oh,
Lakini hawa jamaa wamerekodi album ya nyimbo 12 haina woza hata moja.
Haina uoza hata moja. Hatari.
Yaani hakuna woza hata moja.
Woza umeelewa lakini kutoka bondeni Hamna ubonde yani.
inspiration kutoka South Africa. Yeah, inspiration kutoka South Africa. Kutoka bondeni. Kila mtu bonde, bonde, bonde.
Hamna ubonde hapa.
Hamna ubonde.
Hamna ubonde.
Ubonde haupo.
Kwa wanafanya mziki fulani ambao ni fusion ya afro fulani ambayo da I say Yani
Ni jini gani imeletwa sasa? Yeah.
Kiafrika zaidi.
ni ya kipekee yake, yani ambayo hamna timu inafanya.
Safi sana.
Kwa hiyo yani ningependa kuwaambia watu ambao ni wenyeji wa Dar, event ya leo sio ya kukosa kabisa, yani sio ya kukosa, kwa
Ndio. Kabisa. Brother, mimi nitakuja.
Safi.
I'll come.
sababu wewe utakuwepo na timu atakuwepo, hata
Yes. Yes.
Tutakuwa mashahidi.
yani mtakuwa mashahidi.
I'll come for real. And this I promise, sileti leti ule uongo uongo, nitakuja.
Sasa kwa sisi
Kaka nisipokuona kaka.
Kaka nimesema kama umenigundua nimemaanisha.
Sawa.
okay. Kwa sisi ambao tuko Muleba, tuko Tanga, tuko Sumbawanga, tunafanyaje sasa?
Yes. Yes, tuko Mtwara.
Tutakuwa live kwenye page ya Seed of Life Instagram.
Okay.
Yeah.
Safi.
Safi.
Seed of Life Instagram. Sawa sawa. Nimeiona hiyo page sasa. Ya moto sana. I like it. Yani kitu kifupi nilichokiona nimekipenda. And I knew that something good is coming.
Yeah.
Eh bwana, wewe mwenyewe ulifanya jambo lako bwana.
Ni kweli kaka.
Na kundi letu le la SMG.
SMG. Yeah.
Pale mwana nikachoma wese nikaja.
Makumbusho bana.
Unakumbuka na uliniona.
Mzigo unatoka lini mzee?
Nakumbuka kaka.
Mzigo unatoka lini?
Kaka tunaachia mzigo wa kwanza mwezi wa 10.
Mwezi wa 10 eh? Okay, SMG. Sawa sawa, haina mbaya.
Moja kati ya nyimbo ambazo mimi waga nazielewa sana za SMG.
Ndio.
Ame nifunika kiukweli salama. Hiyo moja.
Salama. Yes, I remember. Tulifanya pale live ikawa vizuri.
Safi safi.
Sasa Seed of Life, hongereni sana, karibuni.
Shukrani sana.
We are here for you.
Yeah.
Platform yetu ya Sunday Shangwe pia niwaalike kule, ni eneo letu la sisi kupiga vitu kule na kumaliza. Mambo ni mazuri sana.
Amenifunika.
Tutapiga vitu, tutafanya vitu. Sasa jitahidini mzigo utoke ili Sunday Shangwe ikirudi hewani tayari tuamke wote.
Yeah. Sawa sawa.
Mkichelewa tutawachukua tutawarekodi kabla ya show, kabla nyewe kuingia mjini, sisi tutapeleka mjini.
Na watu siku hizi wanawapeleka watu mjini hatari.
Hatari hatari.
Unajikuta tu
Yes.
Huko mjini.
siku nyingi.
Tuko mjini. Bwana, karibuni sana.
Shatanguliza.
Clouds is your place, Gospel Tracks is your place.
Shukrani sana.
Jisikieni huru. Nitamani dada aimbishe kitu kidogo. I like her voice. So I wanted if any kind of song ambayo wewe
Huruma.
Kaka umesemaje?
umeimbisha. Kaka nisamee kaka. Kaka samahani. I like her voice.
Meneja, unamuelewa kweli kijana?
Nimependa sauti yake. Dada, una wimbo wote ambao umeimbisha? Tuimbe hicho kipande hapa na watumishi.
Yes, kipo kipande kidogo sana.
Karibu basi.
Hicho hicho kidogo.
Tuanze hicho hicho.
Wakati tukitoka hapo tutasikiza, tuwasikize CMG kidogo.
Kaka, kaa kwenye hiyo mic kwa dada tumuone vizuri.
Watawala, watawala, watawala,
Mm.
watawala. Just kidogo tu.
Wow, asante sana.
Safi.
Dada, kwa hicho tu nimebarikiwa.
Thank you.
Mimi nishabarikiwa kabisa.
Huruma.
Kaka.
CMG hawa.
Asante. DJ Sam atakuja kumaliza hapa wakati tunaelekea kumaliza mida ile.
Sawa.
SCMG tunaanza nao SMG by the way.
SMG.
Mimi nimesemaje?
SMG. Wewe umesema CMG.
Wewe umesema CMG kaka, kuna kitu unanitafuta na watu kaka.
CMG ni Clouds Media Group. SMG.
Basi sawa.
Tuko vizuri. Thanks so much guys.
Oya. Hivi unakumbuka siku yetu tulikuwa kwenye kipindi hapo tukasahau kumute hapa. Tukaendelea kuongea.
Mkawa mnaongea.
Nice.
Amenifunika kiukweli, sasa najiona niko
Okay.
Sasa
Hey, asa nitakuja baadaye.
salama, niko salama.
I really mean it. Napita. Saa ngapi?
ile jambo letu litakuisha wiki ijayo.
Ah, leo sawa.
Moze, tuna mazungumzo mimi na wewe.
Amenifunika kiukweli,
Mazito
Hey, na vijana.
sasa
sana nini?
Haya kawaida tu.
najiona niko salama.
Mbona umenitisha?
Ah no,
Huyu jamaa na mambo huyu.
Kwa sababu najua kwanza ameniangalia nilivyovaa hapa na mazungumzo na
Nataka kuongea na wewe.
na mazungumzo mimi na wewe.
yeye.
Nitakucheki leo.
Fresh. Basi utakuja mchana uje bana.
Mchana najua tutaongea, utakuwa busy.
Sawa.
Jioni nitakucheki.
Sawa, haina shida. Sawa.
Nifunika kiukweli, sasa najiona niko salama.
Sikia ngoma ya mwanawe anakwambia ngoma yake.
DJ Sama.
Anaweza.
Oya. Hapo najua ni SMG.